Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, nikukaribisha hapa tena leo ikiwa ni Mei 18 na hii ni meza ya magazeti na niko na Betha hapa Kigoli. Mimi jina langu ni David Felicia, ni D7 mzee wa Zengwe, na leo bwana tuko wawili tu bwana.
Leo tuko wawili.
Tumezoea tukiwa wengi hapa, Mkunga Abduli Mkeenge pale na ndugu yetu Leila Mwindi wa plastiki.
Pamoja na Mwindi wa plastiki.
Kwa bahati mbaya leo hatunaye, lakini leo tuko wawili na tutakupitisha katika usomaji wa magazeti. Kwa kwanza tuna magazeti matano kama ilivyo kawaida. Tuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, lakini kwenye michezo tuna magazeti mawili, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Betha, kabla tujapitia pitia huko, tujapitisha watazamaji kwenye magazeti, wewe umemkaje Betha?
Ndio. David Felicia ni mzee wa Zengwe, mimi kwangu ni furaha tu. Nimeamka nikiwa na shangwe na bashasha kweli kweli.
Ndio. Wakati mimi nakuja huko mishemishe tauni zinaendelea, na bahati nzuri nimeona kama kuna baadhi ya wafanyabiashara Kariakoo pale kama wamerejea katika hali yao, kwa maana kufungua.
Hata mimi nimepita bwana, hicho kitu nimekiona bwana, wafanyabiashara sasa wamefungua maduka yao.
Sawa sawa. Lakini katika michezo jana ulifanikiwa kufika makao makuu, maana pale kulikuwa kuna jambo muhimu.
Sasa mahali mimi nakosaje kufika hapo?
Uliona nyomi lile?
Niliona nyomi bwana, unaambiwa Jangwani palikuwa taifa pale. Yaani pale kama Lupaso.
Sawa. Basi ngoja tuanze na magazeti, na kwa kuanza tunaanza na gazeti la Habari Leo. Anasema saa 5 za Majaliwa zasitisha mgomo.
Saa 5
Za Majaliwa zasitisha mgomo. Alikuwepo pale
Alikuwepo jana, nadhani hizo saa 5 bwana alikutana na wafanyabiashara wakazungumza, mwisho wa siku wakafikia makubaliano.
alikutana na wafanyabiashara wale. Ndio bwana. Na ulifuatilia hotuba yake, si ndio?
Nilifuatilia vizuri tu. Kwa hiyo wafanyabiashara naona wamekubali kile ambacho wameambiwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Sawa sawa. Sasa kwa kusema hapa anasema kilichoandikwa anasema atoa maagizo 7 kuleta ufanisi biashara Kariakoo, aitaka TRA polisi wajitathmini, aunda kamati.
Ni kamati gani hiyo?
Sasa mtazamaji anayo nafasi ya kukamata gazeti la Habari Leo ili aweze kujisomea kwa undani zaidi. Habari nyingine anasema wabunge wachachamaa maslahi ya walimu. Wabunge wachachamaa maslahi ya walimu.
Wachachamaa ya walimu. Hapo David tuweke nukta hapo, mtazamaji achukue nakala yake ya Habari Leo aweze kujua nini ambacho kimetokea ama kimeandikwa humo.
Besa wanasemaje hapo? Kimeandikwa zaidi. Gazeti la Mwananchi anasema kishindo cha
55.
255 katiba cha tikisa.
Hapo bwana, mimi nadhani ni Kigoma. Kigoma hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Chadema jana kilizindua operation maalum ya kudai katiba mpya katika mkutano ulioshirikisha viongozi wote wa juu mjini Kigoma kabla ya kuendelea na maeneo mengine nchini.
Sasa hapo naona kilizindua operation maalum. Nchini.
Sasa mtazamaji anao nafasi ya kukamata gazeti la Mwananchi ili asome ukurasa wa 6 na wa 7 kwa kile ambacho kimeandikwa humo ndani. Lakini habari nyingine anasema Ndugai afichua siri alivyoutema uspika. Unaona bwana? Kwa hiyo hiyo pia anao nafasi ya gazeti lako la Mwananchi ili kujua nini ambacho kimeandika humo ndani.
Ndio.
Kikangoni.
Habari imeandikwa kwa ukubwa kabisa.
Habari kubwa kabisa anasema kikangoni. Na kwa picha hapa unaona walikuwa hao ni bila shaka ni wafanyabiashara, mwenye simu, baadhi ya viongozi walikuwepo pale.
Wafanyabiashara pamoja na viongozi, hao ni viongozi watano.
Kuna Mheshimiwa Mwigulu, Kijaji, Masauni, Kidata, wote
Felicia, ni mimi nadhani kwa habari picha ambayo imewekwa hapa na kichwa cha habari ambacho kimeandikwa hapa Kikangoni. Hapa ni viongozi bwana.
waheshimiwa hao watupu hao.
Waheshimiwa hapa. Kuna Mwigulu Nchemba, Kijaji, kuna Masauni na Kidata. Kama ulifuatilia vizuri ule mkutano wa jana wa Kariakoo, wafanyabiashara bwana walitoa madukuduku yao kwa baadhi ya viongozi ambao walihudhuria katika mkutano ule.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa mfuatiliaji wa Manara TV sasa hivi, chukua gazeti la Mwananchi ujue kitu gani ambacho kimeandikwa kuhusiana na viongozi hawa.
Sawa. Basi tunaweka kando gazeti la Mwananchi, tunakamata gazeti la Nipashe.
Mwanga wa Jamii.
Ndio.
Nasemaje Mwanga wa Jamii?
Anasema Mbowe, tutatafuta katiba mpya mtaa hadi kitanda.
Mbowe?
Tutatafuta katiba mpya mtaa hadi kitanda.
Mimi nadhani hiyo ni operation ile ambayo tumetoka kuisoma katika gazeti la Mwananchi, operation ile ya kuzindua katiba mpya kwa upande wa Chadema.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho kimeandikwa hapa.
Wanasema yaliomo, wanasema wabunge washtuka, waadhiri wa vyuo kufungua baa saluni. Nakumbuka kulikuwa kuna taratibu ya kufungua baa pamoja na saluni.
Nakumbuka na saluni ndio.
Naona hii habari hapo kama unavyoiona, lakini kwa habari picha, wafanyabiashara walikesha pale wakiomba bwana, tunaomba bwana, turejee katika hali yetu, na ikawezekana jana hiyo.
Tunaomba. Ndio.
Tunaweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti la michezo, na hapa tuna magazeti mawili ya kimichezo, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra Betha.
Ndio. Tuambie nini kimejiri huko?
All the best wananchi, all the best. Kabla ya mchezo wa jana hiyo.
Da Young Africans.
Una huko kitu chochote bwana Betha?
Mimi nakusubiri Dave unihabarishe.
Sasa wanasema kwanza picha kubwa kabisa inaonekana Fiston Mayele, pembeni kuna kombe.
Kombe.
Anasema kiume sana, Yanga yaweka rekodi Afrika, yatinga fainali kibabe, Mayele Musonda balaa.
Ndio. Kibabe. Balaa. Bwana, hiyo ni kibabe kweli ukiangalia kwa namna ambavyo jana Yanga walikuwa wanacheza na Marumo, kwa namna ambavyo walikuwa wanajitahidi kucheza, na ukiangalia hata ball position kwa upande wa Marumo ndio walikuwa na umiliki mkubwa wa mpira, lakini huwezi amini, yani ukitarajiacho sicho ambacho kinatokea.
Ndio. Sicho ambacho kilichotokea
Licha ya kuwa na umiliki mkubwa wa mpira, lakini Yanga alienda kupindua meza kibabe.
kibabe.
Mayele Musonda balaa.
Sawa sawa. Lakini habari nyingine, Robertinho anashangaa, anasema kipa ni naye.
Kipa
Ni naye. Yaani kama kuna swali hapa watu wanasema kipa, kipa, lakini anasema mimi ni naye.
ninaye. Ukiangalia ligi bwana, mimi nadhani zimeshaisha.
Ndio.
Zimebaki tu hizi mechi hizi za kawaida za marudiano hizi. Na kuna tetesi nyingi za usajili. Mimi nadhani katika hapo naona katika hizo tetesi za usajili, kutaka kusajili sajili panga pangua ile. Yeye anakataa, anasema kipa yeye anaye. Yaani hataki kuongezewa kipa.
Sawa. Sasa kwa kurasa nyingine huku nyuma anasema tatizo Saliba. Hawa ni Arsenal hawa.
Arsenal.
Tusiwaumize mashabiki wa Arsenal hawa, kwa sababu hapa naona kuna msimamo wa ligi.
Msimamo wa ligi England.
Na unakumbuka wakati mwanzoni mwa ligi ya England hii nafasi kubwa alikuwa anapewa Arsenal kutoa ubingwa wa England, lakini sasa kwa sasa habari kama zimebadilika hivi sasa.
Arsenal.
Ni Manchester City tu.
Manchester City kila unapotembea yani kama Yanga yani.
Tunaweka kando gazeti la Mwanasport, tunamaliza na gazeti la Sport Extra. Picha kubwa Mayele akionyesha ishara ya kushangilia kwa mikono.
Ya kushangilia.
Anasema Yanga saluti, Mayele ana balaha, anukia ufungaji bora nje ndani.
Nje ndani.
Yaani kwenye ligi yetu ya NBC hapa, lakini kule Afrika, shirikisho na yenyewe pia anaweza akatoka kule mshindi, mfungaji bora.
Kombe la shirikisho Afrika. Ana
Anasema yafuzu fainali kafu yaweka rekodi. Yanga saluti, yafuzu fainali kafu yaweka rekodi.
CAF.
Lakini kwa upande wa nyuma wa gazeti la Sport Extra anasema Inter yaweka rekodi UEFA.
UEFA.
Shaka ajiandaa kusepa Arsenal.
Haya.
Bayern Munich waachia Sadio Mane, Joao Cancelo. Yani unajua pale kwenye swala la usajili, nafikiri pale Bayern Munich ni kama hawajalamba dodo kwa Sadio Mane, kwa sababu tangu ameingia pale kama nyota yake haimuendei sawa hivi.
Ndio. Kwa Sadio Mane. Imefifia.
Sio kama vile ambavyo alikuwa pale Liverpool, tofauti kidogo.
Kuna tetesi gani huko David Felician?
Tetesi zilizokuwepo ni Yanga Afrika inasemekana inafanya mazungumzo na mshambuliaji wa Marumo.
Marumo Gallants.
Yule striker wao yule ambaye jana aliweza kufanikiwa kufunga goli yupo kwenye mazungumzo, pengine anaweza akatua Yanga Afrika.
Kwa hiyo lolote linaweza ikatokea.
Naweza likatokea, tusubiri kuona nini kitatokea. Kuweka kando hapo, tumemaliza na gazeti la SportPesa.
Sawa sawa.
Wadhamini wanasemaje, Beth?
Wadhamini tulionao hapa ni GSM Home. Kwa wewe ambaye una uhitaji wa vifaa vya nyumbani, meza, kabati, vyombo, nguo, GSM Sport wako pale, unaweza ukafika na ukajipatia pamba zako kali, vitu vyako vya urembo wa nyumba vikawa ni bam bam.
Basi mimi nikushukuru sana Betha katika kudodosa dodosa na mimi pia naweka nukta hapo. Jina langu ni David Felicia, ni D7 mzee wa Zengwe. Tukimaliza hivyo katika meza ya magazeti, na hii ni Manara TV.